Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa katika mkutano wa nishati wakuu wa nchi wa Afrika aliweza kuzungumza kuhusiana na Tanzania kwamba ina nafasi ya kuweza kuuza umeme nje. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, aliweza kuzungumza kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi 12 zinazozindua mpango mahususi wa kitaifa kuhusu nishati. Kupitia mpango wetu unaotarajiwa kuongeza kasi ya kuunganisha umeme nchini hadi kufikia 72 ifikapo mwaka 2030. Ili kufanikisha azma hiyo ndani ya muda wa miaka 5 ijayo, tunahitaji uwekezaji wenye thamani ya dola ya Kimarekani bilioni 13, ambapo dola bilioni 5 zitapatikana katika sekta binafsi hapa nchini. Lakini kupitia mpango huu tumepanga kuongeza uzalishaji wa umeme kutokana na nishati mchanganyiko. Tanzania ni kiungo muhimu katika kuunganisha umeme wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika na hivyo kuwezesha biashara za umeme kutoka nchi za Afrika Kusini hadi Misri. Tayari tumeunganisha miundombinu ya umeme na nchi za Burundi, Kenya, Rwanda na sasa tunaendelea kuunganisha miundombinu ya umeme katika nchi ya Zambia na Uganda. Kuwepo kwa miundombinu hiyo kutawezesha biashara ya nishati kati ya nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC. Tanzania inayo nafasi ya kuuza umeme ikizingatiwa kuwa hadi Novemba 24 mahitaji ya umeme Tanzania yamekuwa megawati 1888 wakati uzalishaji wetu ni megawati 3431. Kwa hiyo umeme unaozalishwa ni mwingi kuliko umeme ambao unatumika nchini. Kwa hiyo akisema kwamba kuna uwezekano umeme ukaanza kuuzwa nje. Sasa mwelekeo wetu ni kufikia umeme katika vitongoji vyote 604,359 baada ya kufanikiwa katika vijiji vyote vya Tanzania. Hadi sasa tumevifikia vitongoji 302,827 na kazi inaendelea katika vitongoji vilivyobaki. La nne ambalo mpango huu utafanya ni kusambaza nishati safi ya kupikia. Hicho ndicho ambacho alikizungumza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa nishati wa wakuu wa nchi za Afrika Mashariki uliofanyika pale jijini Dar es Salaam, wakuu wa nchi mbalimbali, lakini pia viongozi wa mataifa mbalimbali ya Afrika na nje ya Afrika wakikaa chini pamoja kujadili masuala mazima ya nishati, lakini pia mwanga wa Afrika kwa maana ya masuala zima la nishati kwa bara zima la Afrika, kuhakikisha kwamba Afrika inakuwa nyeupe, inakuwa na mwanga wa kutosha, lakini pia Afrika inakuwa na nuru ya kutosha. Weka maoni yako hapo kwenye huu mkutano wa nishati, lakini pia kwenye swala zima la Tanzania kuweza kuuza umeme nje, na maswala ikiwa mengi sana kwamba umeme mbona kama ndani bado unakatika katika, lakini pia umeme mbona kama ndani hautoshi, lakini inakuwaje umeme uweze kuuzwa tena nje, ama huu mpango wa serikali kuweza kuuza umeme nje kwa mujibu wa taarifa ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Drop your comment, see you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.